So wacha tufanye hii, Kalonzo aingie, lakini document tumalize hii, kila mtu atapata copy, alafu it's a working document, tutaongea. Wakati walienda kusign document pale, my secretary general akanitumia message. Nimeketi hapo kwa hapo. Akafanya hivi, akaniambia hii document amepewa ni karatasi tupu, imeandikwa tu jina Maendeleo Chap Chap. Hakuna anything attached. Ukora ikaanzia wapi? Baadaye walipojua tumenoki na hutaki hiyo story yao, so wakatoa document ingine. Kwenda kusoma hiyo document, wakatuharakisha to sign. Wakakataa kutupatia copy. This is your document, but you don't have a copy. Mulisikia tuliita press conference na Professor Kibwana. Kwa sababu ile what we signed is not what walipeleka kule kwa Political Parties Tribunal. Usitiokola. Eh? Na hawa ni viongozi. Mimi nikaanza kuona hapa iko shida. Nikapigia Uhuru simu, President, His Excellency, na Raila. Nikasema, what are we getting kama Ukambani? Umesema tuingie Azimio. Wakamba tuko na shida nyingi. Vijana hawana kazi, hakuna pesa, maji, barabara hakuna. What are we getting kwa hii Azimio? Nikaambiwa, we ngojea, tukishinda tutakaa chini tupange. Sanzumbene? Sanzumbene? Nikaambiwa Wakamba tutashughulikia baada ya kushinda. Kwanza sasa tuende huko tuseme Azimio, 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 tiriri, tarara, Azimio, lakini hiyo tutaangalia baadaye. Naona vandu vabe thina. Ye namanya kila Adelino achoni ye 18. Ye na shamba ya Mukamba ya anene. Yuyue, neiwe Kalonzo Musyoka nake ayasya document ndamiona. Mpaka hata wa leo. Sitaki kwenda kwa urefu. Kwa ufupi ni kusema, mimi niliongea na William Ruto. Jambo la kwanza nilimuuliza, what are we getting as a people of Ukambani? Tukaangalia project zetu. Barabara kama hii ya hapa kwetu hapa kutoka Emali kwenda Ukia. Hapo. Tukaangalia barabara za Mbooni ambazo Mutula Kilonzo Senior marehemu aliahidiwa, hazijaisha mpaka leo. Si ndio? Tukaangalia hii Thwake Dam, imekuwa kama mchezo. Tukaangalia Konza City, building moja ilijengwa ikakwama. Tukaangalia project za Machakos, tukaangalia project za Kitui. Nikasema, okay, these are serious people. These are serious people. Alafu isitoshe, nikamuuliza, lakini unajua Wakamba wamekuwa out of government for 10 years. Tena kwa, what are we getting? Tukasikizana ya kwamba Ukambani utapata a share of government, 20% of Kenya Kwanza. Hii chama yetu tutapata tukienda serikalini. Mungu atiandumakwa. Isitoshe basi tutapata three ministerial positions, including deputy chief minister in the government. Sababu hii ingine tuliingia tumechelewa, ilikuwa imeshaenda. Si ndio? Tuliingia tumechelewa. Tukanegotiate. Mungu atiandumakwa. So we are not in Kenya Kwanza ati because hivi hivi, we are there because our community is reaping rewards. Tukaagree ma PS, ambassadors, our professionals wapate kazi na tupate maendeleo. Si niko mahali pazuri? Can I make a confession? Unajua, nilikuwa mgonjwa kidogo. Si ugonjwa mbaya. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Imejaa gas, niko na acidity kila wakati. Nikaenda nikaona daktari wangu wa tumbo, akaniambia kunywa hii dawa. Baada ya wiki 3 sijapona. Akaniambia niende kwa ENT, pengine kuna fluid inateremka. Nikapimwa, niko sawa. Nikapatiwa dawa ya kunywa, nikaona hii dawa ifanye kazi. But I want to confess that a week, barely a week after I joined Kenya Kwanza, nikapona.
Kumbe nilikuwa nalua na stress huko. Hata Mungu alikuwa ananiambia niingie wapi? Hata nyinyi mliona? Si mnaona vile nina furaha? Ndi sawa. Finally, finally. Wacha niongee kuhusu ndugu yetu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tunampenda. Tunampenda sana. Na amedharauliwa. Kalonzo Musyoka alipokuwa tunaambiwa tunamfix, alikuwa ameambiwa yeye ndiye atakuwa deputy. Na tuliambiwa hivyo sisi. Kalonzo ndiye atakuwa deputy. Lakini hao walikuwa wameshachora. Alikuwa anamtumia. Alafu wakamwambia afanye interview. Hiyo madharau haikuwa ya Kalonzo, ilikuwa madharau yako na yangu tukiwa hapa ni community. Na kwa sababu Kalonzo pia hapendi kujisaidia, wakati mwingine anajimaliza. Kwa sababu anakuwa msimamo yake iko hivi, alafu iko hivi. Tunakumbuka mara ya kwanza alisema yeye haezi rudi kwa Raila, walimtapeli, si ndio? Alafu akasema, akachange, akasema Raila tosha. Akasema no Kalonzo, no Raila, si ndio? Baadaye akasema ataenda kwa interview, akaenda kwa interview, wakamuuliza, akachange mind, unaitwa nani, una bibi wangapi, umesomea wapi? Baadaye akasema
Super Saver Week. Get up to 40% off groceries with next day delivery. Amazon.sa. Download the app and enjoy shopping.
Baadaye akasema yuko running mate, anaenda mpaka mwisho. Sasa leo nasikia tena ameruka, anataka kurudi ile Azimio. Kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa. Kalonzo tunakupenda lakini umechanganyikiwa. Na Akamba itũvũthĩtw'e na titumiwa ta mũvĩla. Titumiwa ta mũvĩla. Nye naisye kana Kalonzo athi Azimio ethie weka, ndethi na mbaĩ ya Mũkamba. Ala mekwasya ũu nao. Nyinyi mtaenda huko Azimio na Kalonzo? Si ndio? And I bet Kalonzo mahali yuko nitampigia simu. Na I bet mahali yuko sahi yuko na ugonjwa ya tumbo kama mimi vile nilikuwa. Iko shida. Asante sana. Nataka kusema hivi. Jambo la muhimu. Nataka mjue ya kwamba pale Raila Amolo Odinga is not in charge. Anatumiwa. He is not in charge. And the reason wanataka akuwe rais ndio a protect hii makosa na ukora umefanywa kama KEMSA na zingine akiwa hapo. Raila ndio anaambiwa, "Chukua huyu, fanya hivi, fanya hivi." Si nilikuwa hapo? Nilikuwa nazunguka naye nikaona frustration. He is under control. Does Kenya want a president that is under control of somebody else and other people? We want our president. Na ndio mimi na familia yangu na watu wangu nitapigia William Samoei Ruto. Na yeye, kwa sababu sitakuongea tena baadaye, he's a good man. Huyu mtu akisema ndio ni ndio, la ni la. Ile document nilisign na yeye, nilitoa copies, nikaenda nayo nyumbani, nikapatia my party members. We all know, hakuna mambo ya kujificha. Na William Ruto has a plan for Kenya. Hao wengine ni mambo ya historia. Kwa hivyo msidanganywe, vijana hapa hawana kazi, mnashout Azimio, Azimio, mtabakia bila kazi na hiyo Azimio. Here we have a plan to make sure you have money in the pocket. Na mimi Mutua ni mtu wa maendeleo. Mkiona nimeenda mahali, mjue hapo ni pazuri. Nĩmũkũnĩa William Samoei Ruto? Nĩmũmũkũnĩa Ruto? Nĩmũmũkũnĩa? Pamoja na kwoko. Asante. Tukija hapa tuongee, mwambieni yote ya economy, tuchukue notes, na kwa nĩ vau. Ekai nĩmũtavye Sanzu. Nĩ vau. Na hii mkataba tumeandika na wengine, akina Muthama, Munyaka, viongozi wetu, tumekubaliana hii yote, si Mutua peke yake. Sisi tumekubaliana, sisi wote as a group, what Ukambani will get. Na si nikiwa hapo, na mimi hapa, Ruto nitakuwa na mark. Akifanya hivi nasonga na yeye, akifanya hivi nasonga na yeye, si ndio? We will get whatever we are promised. You can be assured. Thank you and God bless you.
Wapi makofi ya Gavana Mutua jameni? Asante sana.
Your Excellency, before tuendelee, nitaomba tu dakika moja the panelists so that they can introduce themselves and then we continue kindly.
Hello everyone. My name is Mary Mwende, representing the Secretariat for Makueni County.
Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. My name is Daniel Mutinda, representing the Secretariat for Makueni Economic Forum. Thank you.
Asante sana, tuwapigie makofi tena. Basi kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha maongezi kama mlivyoweza kutanguliziwa. Kwa hiyo unapofika hapa unaongea mambo ya county kulingana na ile sekta ambayo una represent. Na wa kwanza atakuwa ni dairy farmer Jonah Milka, alafu pia atafuatwa vile vile na Matilda Ndonge. Tafadhali Matilda Ndonge na Jonah wote wana represent dairy. Nitaomba atakayeanza ni Jonah, halafu Matilda unaingia kwa haraka.
Your Excellency, Deputy President wetu ambaye ni rais wa tano wa Kenya. Na wale wageni wetu wote mashuhuri ambao wamekuja na Deputy President, nawasalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina imekosewa kidogo. Naitwa Jonah Malika Mweke. Mimi ni mkulima wa maziwa, ng'ombe wa maziwa, na nina represent chama cha Makueni kama ile inaitwa KCC, tunaita MCC, Makueni Creameries Cooperative. Mimi ni vice chairman, na ningependa kusema kwa rais wetu wa tano ambao kwa maoni yangu vile ninavyoona amepita tayari. Hiyo ni maoni yangu, kwa sababu wale ambao wanashindana na wao kutoka juu ni wale failures walianguka kiti safari moja, safari mbili, safari tatu, wote wameanguka anguka. Huwezi kushindana na mtu ambaye hajaanguka na wewe ulianguka anguka ukashinda. Si ndio? Ni kweli? Mimi nataka kusema ya kwamba shida yetu ya Makueni, Your Excellency, sana sana ya dairy farmers, ni kwamba hatuna mtambo ambao tunaweza kupeleka maziwa yetu pale. Maziwa yetu inaharibikia tu kwa barabara, ingine tunamwaga. Na ningekusihi siku ile ya kesho ukifika huko, ni kusonga tu, si kufika, bado huko karibu tu hapo. Ukisonga pale, tafadhali wakulima wa maziwa utusaidie tupate mtambo wa kufunga maziwa ile tunaita long life. Maziwa ya long life ndio maziwa ambao inaendelea hapa kwetu Makueni. Ile maziwa inauzwa sana long life ni kutoka Uganda, ile ingine inatoka mahali pengine. Maziwa yetu tunamwaga. Hiyo ni moja. Ile ya pili, mkulima wa maziwa Makueni kwetu ana mashida kama tatu. Shida moja ni maji. Huku kwetu kuna mito, kuna maji inatiririka, inapita kando kando ya kaunti yetu, lakini hatuna maji nyumbani ya kumlisha ng'ombe wetu. Ng'ombe wa maziwa hawezi kunywa maji ambayo inabebwa na punda, kwa sababu anakula zaidi ya 100 kwa siku, 100 liters. Hiyo ni moja, shida ya maji. Shida ile ingine tunapata ni hiyo maziwa. Hata tukipata hiyo mtambo, shida ile kubwa ni transport. Tutapeleka namna gani?
Tunapeleka sasa na bodaboda huko kwa mashule namna hiyo, na tena sio ile maziwa ambayo inatakikana na ile chama chetu cha maziwa. Hiyo ni ingine. Ile ya mwisho ambao tungependa kusaidiwa sisi wakulima wa maziwa ni vile tutapata pesa mfukoni. Mwito yako, Your Excellency, ni nzuri sana. Tunataka tupate pesa kupitia ukulima wetu wa maziwa. Na mimi najua huko kwenu mipango hiyo ya maziwa ni mzuri, imepangwa vizuri. Tukishirikiana na wewe, Your Excellency, ututembeze huko tuone, tukopi, nafikiri Makueni tutakuwa vizuri, tutapata pesa mfukoni. Asante sana.
Kwa sasa mnapeleka wapi?
Your Excellency, sasa hakuna mahali tunapeleka.
Okay.
Ni kutangatanga tu kuuza.
Wacha nikuulize tena swali lingine. Umesema kuhusu maji, which is true. Watu wa Ukambani, Lower Eastern, wamezungumzia sana juu ya mambo ya maji, na ndio sababu mambo ya dams katika sehemu hii ni ya muhimu sana. Na hata wakati tuliketi chini na viongozi hawa ambao tulikuwa na wao, pia walitueleza ya kwamba if there is one thing, kama kuna jambo moja lazima tutatue, ni mambo ya maji katika Lower Eastern, si ni kweli? So mbali na maji, changamoto ingine ya kuzalisha ng'ombe ya maziwa kama chakula, chakula ya ng'ombe, mambo mawili. Chakula ya ng'ombe unaweza kuzungumzia, na jambo la pili, mnalipwa ama mnauza kama shilingi ngapi kwa lita 1 ya maziwa saa hizi?
Your Excellency, mambo ya chakula ya ng'ombe tunapata sana kutoka nje ya Ukambani, tunaletewa. Lakini tukiwa na maji huku kwetu Makueni ni kuzuri sana, na hata kuna nyasi yetu ambao tukipata maji kidogo tunaweza kunyunyizia, hata tukauza zile nyasi yetu tukauzia watu wa pande ingine. Bei ya maziwa haina msimamo, inauzwa vile mtu anataka, tunashindana. Mimi nikiuza 40, mwingine anauza 30, mwingine anauza 20. Kwa hivyo haina msimamo kwa sababu hakuna mahali popote tunapeleka.
Kule Busia na Kakamega na Bungoma, na wakulima wa sehemu ile wanasema wanakosa mahali ya kuuza mazao yao kama vile simsim, soya ambayo inatumika kutengeneza chakula ya ng'ombe. So tumekubaliana kama serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba katika sehemu za magharibi tutawasaidia wakuze soya, simsim, sunflower ambayo saa hizi tunaagiza kutoka Malawi, tunaagiza kutoka Zambia, ndio inatengeneza chakula ya ng'ombe. So tumesema kwanza tutawacha na kuagiza, tutaambia wakulima wetu wazalishe. Alafu wakishazalisha, sasa tutatumia hiyo raw material kutengeneza chakula, na tutahakikisha kwamba chakula ya ng'ombe saa hizi mnanunua katika ile bei ya karibu shilingi 3,800. Tunataka tuipunguze kwa sababu tutapata raw materials hapa nyumbani. Hiyo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, tumekubaliana ya kwamba Serikali itakuwa na mpango ya kuwasaidia wakulima kuhakikisha kwamba kuna ile inaitwa guaranteed minimum return. Wewe kama unauza maziwa, serikali itatoa mwongozo kwamba maziwa itauzwa sio chini ya shilingi 45 ama 50 kwa lita moja. And that price will be guaranteed by the government of Kenya. Alafu ya mwisho, mambo ya mtambo, tunakubaliana ya kwamba lazima kwanza tuwe na milk coolers ndio maziwa yenu isiharibike. Inatakikana maziwa ikikamuliwa isipite nusu saa kabla haijafika kwa chilling plant. So tuko na mpango, in fact tuko na mpango na serikali ya Poland ambayo tayari wako tayari kutupatia milk coolers ya wakulima wetu 600 kwa serikali ya Kenya. Tutahakikisha ya kwamba at least milk coolers 15 zitakuja hapa Makueni County. Na baadaye tunataka kuwe na milk cooler at least moja kwa kila ward, na baadaye tuongeze iwe mbili kwa kila ward, ndio wakulima wapate mahali ya kupeleka maziwa yao, na ndio sasa itusaidie kuchill hiyo maziwa, kupreserve hiyo maziwa, ndio sasa itumike kwa hiyo mtambo wewe umezungumzia. Tunakubaliana, Jonah?
Tunakubaliana, Your Excellency.
So nafikiri haya ndio mapendekezo yetu, unless my colleagues have something to say. Okay. Mheshimiwa Wetangula ako na maneno ya kusema.
Bwana Jonah, kama wakulima wa maziwa, mnapata wapi AI services na inagharamia pesa ngapi kupandisha ng'ombe moja? Na jambo la pili, extension services. Mkulima wa kawaida peke yake hawezi kulipia daktari kuangalia ng'ombe zake mara kwa mara. Extension services mnapata wapi na kwa gharama gani? Na unataka kwa AI na extension services, serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya kaunti ya Makueni iwasaidie namna gani kama wakulima, ndio ukulima wenu unawiri?
Your Excellency, vile tunavyopata services za AI, sana sana tunapata kwa local madaktari wale ambao wanatusaidia, na wakati mwingine county government yetu ya Makueni walitusaidia pia kwa mbegu, tukaendelea nazo, tukaendelea nazo, ikafika wakati ikasimama kidogo. Lakini serikali ijayo tukipata hiyo mbegu, kwa sababu tulikuwa tukiuziwa tu shilingi 500 hiyo ya county, ikiendelea hiyo itakuwa ni mzuri sana. Lakini sasa tunalipa AI services ikiwa ni chini sana ni 2,500. Tukiwa tunataka ile mbegu mzuri, tunalipa 4,000 mpaka 6,000. Na hiyo sio haina guarantee. Unaweza kupandisha alafu isishike, urudi tena. Kwa hivyo tuko na mashida hiyo ambao naona kwa maoni yangu vile mnavyoniangalia mtatusaidia.
Tumeshaweka karibu pesa ya serikali bilioni 1 kwa bull station ya serikali ambayo tunauza mbegu kwa shilingi 250. Ile tutafanya kama serikali ya Kenya Kwanza, na mimi nataka senator wetu Bwana Kisiula uchukue notes, ndio utasukuma huko kwa serikali ya county. Hiyo bei ya shilingi 500 ndio bei mzuri ya mbegu. So badala ya kulipa 2500 ama 4000, tutahakikisha kwamba hizi mbegu ambazo sasa tunaweza kuzitengeneza hapa Kenya tukitumia Hiyo mambo ya AI itawafikia na isipite shilingi 500. So tutashirikiana na nyinyi. Asante sana Mzee Jonah kwa mawazo yako. Asante sana.
Asante sana. Mbarikiwa sana.
Naongea juu ya cooperatives ya coffee na macadamia na horticulture. Sisi kama wamama na wakulima wa Makueni tuko na shida kubwa ya horticulture. Sana sana mishiri tunapanda na hatuna soko. Brokers wamekuwa wengi, tunauza tu locally. Kwa hivyo kwa rais wetu tunaomba serikali ya fifth ya wewe itusaidie sana sana kupata soko ya nchi za nje, at least tupate pesa kama wakulima. Tuko na mmea mwingine tunapanda watu wa Mbooni unaitwa makadamia. Hata hiyo mkandamia hatuna soko. Kama last time tuliuza tu 30, 40, 70. Watu wa Mbooni, hiyo ni ya ukweli, tukaumia kabisa. Kwa hivyo tunaomba rais wetu wa tano, tunaomba, mimi ni Mkatoliki, nitaomba rosary sana, uingie kama president wa tano ili tupate soko sana sana ya makadamia na kahawa. Nikiongeza kwa cooperative ya dairy, hatuna capacity building kwa wakulima na wafanyikazi ambao wanafanya huko kwa factories. Kwa hivyo mambo inaenda mbaya sababu ya lack of capacity building. Kwa hivyo tupatiwe hiyo kama inawezekana. Hii maneno ya horticulture nitaongelelea sana mambo ya vegetables. Kama sana sana watu wa Mbooni tuko na maji, tunapanda ile mimea mzuri, lakini hata ikienda soko ndio inatumiwa kutest zile zingine ili iende ng'ambo. Alafu kama mishiri tunanunuliwa kama 50, 40. Alafu akipeleka huko soko, tulienda benchmarking, tukapata wanauza kilo moja 300 na wametununulia 50. Kwa hivyo rais wetu wa tano, our able president, utusaidie tupate soko. Sababu tukifanya mahesabu kama wakulima, ukienda kwa labor, ukifanya ile recording, ukifanya labor, uweke inputs, ukienda kwa sales, unapata whole through negative. Kwa hivyo wakulima tunalima zero. Kwa hivyo utusaidie sana, na our able Adelina, mama wetu wa nguvu, ambaye ametusaidia sana, sababu amepitia akaona ile shida tuko nayo, na ametusaidia tukapata miradi ya maji sana sana huko kwetu, lakini bado haijafikia, tuko na shida ya maji. Tusaidiwe sana sana kupata soko. Ya mwisho, our able Deputy President and coming fifth president, watu wa Makueni, sana sana kina mama, kuna njaa. Kuna njaa. Sasa watoto walikuja mbinti, wakarudi shuleni, hao akina mama wengi walilala njaa. Kwa hivyo, sababu hata sasa wewe uko kwa kiti na tunakupea hiyo ingine kubwa, saidia akina mama na vijana wetu.
Kabisa. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba miaka 55 na 9 baada ya kuwa nchi huru, bado tuko na changamoto ya njaa. So that's a very big issue. Na ni vizuri. Hii ya macadamia, vegetables, horticulture, coffee. Kwanza, kwa mambo ya coffee, tumesema coffee ya Kenya nyingi inapelekwa roasters ya ng'ambo. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema kahawa yetu yote tuta roast hapa nyumbani.
Oh, makofi, makofi kwa rais wetu.
Alafu tutahakikisha kwamba tuna processors, tuna watu watakaofanya value addition. Tulikuwa leo asubuhi na mabalozi wa European Union na wako tayari tupange soko ya kahawa yetu, kwa sababu ndio kahawa iko premium katika dunia mzima. Vile vile mambo ya macadamia na mambo ya vegetables kupatikana soko.
Kwa sababu soko ndio inaendesha, na soko ile inakuwa distorted na brokers na watu makatela hapa katikati, ambayo lazima tuwashughulikie, waondoke, ndio mkulima apate ile soko yenyewe. Vile umesema, wananunua 50, wanaenda kuuza 300. Hajalima, hajapalilia, hajaweka maji, lakini ndiye anapata pesa nyingi kuliko ule mwenye amefanya hiyo shughuli yote, si ndio? So lazima kila mtu alipwe jasho yake, sio mtu ameketi kwa mahali alafu anangojea ufanye kazi yote, mwisho anakuja anapata pesa nyingi kuliko mwenye kushughulika. So mambo ya soko will be part and parcel ya mambo yale tutashughulikia, na vile nilikuambia, tutakuwa na ile makubaliano ya guaranteed minimum return. Tutakubaliana how much is the production cost, inagharimu mkulima pesa ngapi, na tukimuongezea faida ya 20, 30, 40% itafaa bei ya mwisho yenye mkulima hawezi kupoteza pesa yake. Ndio hiyo kitu umesema ati tunafanya hesabu inakuwa negative. Lazima ikuwe positive ndio ukuwe na pesa kwa mfuko, si ndio? So asante sana, Mama Matilda.
Asante.
Okay, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Mheshimiwa Musalia anataka ku
Mama Matilda, habari? Haya. Sasa nisaidie kidogo. Bei ya unga ya mahindi saa hii iko vipi?
152 kgs. Inapanda kila siku. 170 for now.
Aha.
Anasema ya unga. Wanasema ni 200 imepanda bei.
Ni 200?
200. Na ya ngano?
Oh, okay.
Unajua Mheshimiwa Musalia, mwanamke akifanya ile kazi unafanya ya tarehe, wanalipa 250 to 300. Ananunua tu unga mmoja, hakuna mafuta, hakuna mboga.
Aha. Haya, haya, haya. Hii ni mambo ya ajabu. Sasa nieleze pia, na kilo 1 ya sukari ni pesa ngapi sasa?
150.
One?
150, 160. Inayumba yumba.
Na nusu kilo?
80.
Mnauza 80. Haya, na mafuta ya kupika?
400 per liter. 450.
Uhuru anasema jana ati uchumi
Lita 1 ya mafuta ya kukula, si 450.
Haya.
Kila kitu inayumba yumba. Leo umenunua 400, kesho 450.
Sasa, jana ulisikiza hotuba ya rais yule anastaafu? Alikuwa anasema sasa mambo ya uchumi ni bora, maisha imekuwa mzuri.
Mheshimiwa Musalia, hakuna maisha sasa. Ni Mungu tu. Kulala na kuamka ni Mungu tu.
Kwa hivyo mungependa kuona serikali ambayo inaweza shughulikia bei irudi chini? Okay.
Hata wacha bei ya chakula, supplement zote.
Aha.
Kama hiyo Mheshimiwa Rais mtarajiwa alisema, sana sana hii chakula tunanunua supplement ya ng'ombe za maziwa imepanda juu sana. Fertilizers zile tunaweka kwa horticulture na madawa, bei iko juu zaidi. Tulikuwa tunanunua kilo ya DAP 60 to 80. Sasa ni 150. Imedouble. Ama ingine ikadouble. Anaona tuko kwa shida, Mheshimiwa.
Mama Matilda, sasa wewe ukiona, ni jamii ngapi hapa Makueni ambao wanaweza pata chakula siku mara tatu kwa siku?
3%. 3%. 3%. Mara tatu. Ukule breakfast mzuri, ukule lunch, ukule supper. Ni 3%. 97 ya kikundi.
Haya.
Si ni kweli? 97 ya wakati breakfast,
Usemi wangu kwa mambo mawili, the problems, and I've also cited some possible solutions. Napata kidogo. Ile shida ingine tumekosa ule ujuzi mzuri wa kuharvest, poor harvesting methods. We also lack some harvesting and extracting machines. Kuna kitu ingine ya utaaluma, hii sticker ya KEBS kuipata ni shida kidogo. These are our cited possible solutions. Tunaona, because we are very sure and very confident that with this Kenya Kwanza government, we wish to have all the farmers wawe trained, wapewe workshops on this new technology of harvesting the honey. Again, we also request the provision of the new modern beehives for groups. We also wish to request for the provision of incubators to raise the queens. Not the bee queens these days are raised with the incubators, and we lack them. We also wish to have a factory plant for processing the honey. And we also suggest it to be allocated along the highway at Kibwezi, along the highway there for marketing. Ile ingine ni construction of dams. At least zikiwa nyingi, nyuki wetu watapata chakula. Na hiyo tumeona itasaidia sana ufugaji wetu wa nyuki, na itasaidia mambo yetu ya Kenya Kwanza, ya pesa mfukoni at least. Na hiyo haitaki mambo mingi, it's natural. Kwa hivyo, with those few remarks, I wish to wish our nation kwenda mbele, Kenya Kwanza, all the best as we form the next government. Thank you. Kabisa kabisa. Hata sisi hapa saa hizi kila
So tulikwisha kubaliana kwa strategic plan ya watu wa Ukambani. Tumekubaliana the number of dams lazima tujenge hapa Makueni. Tayari tumeweka katika charter, na siku yenye tumekubaliana ya kwamba lazima kuwe na all sizes of dams. All sizes of dams, na kusipatikane hata kama ni ile dam ndogo, hata kama ni pans, mahali ambapo wananchi wanaweza kutembea na wakaifikia. Alafu jambo la pili, zile the mega dams vile vile kama vile Thwake tuzikamilishe, na zile zingine Umaa na zingine tuzijenge, ndio tuhakikisha kwamba sehemu hii yote inapata maji. And we are happy that hata nyuki itafaidika na hiyo mpango ya maji. Alafu nakubaliana na wewe mambo ya harvesting technology, harvesting gear, na vile vile tuwe na soko kubwa ya honey mahali hapa Makueni. Na ningependa wale wanahusika na mambo ya county watupangie ardhi mahali tutawajengea factory na soko kubwa ambayo itakuwa ni soko ya kimataifa. Watu wakitaka honey wanaikujia, na pia tutafute vile ya kuiexport ifike sehemu mbali. So tumepata mawazo, na asante sana Bwana David kwa kutupatia mawazo yako. Thank you very much.
Asante. Wish you the best.
One minute, one minute, David, one minute.
Hata mimi ni mkulima wa asali. Na yale mashamba hapo karibu na Nilikuta ya kwamba ulimwenguni, hii ni taarifa kwa watu, ya kwamba kuna demand ya honey. Only 30% of honey is available in the world. Asali inatumiwa kwa madawa, inatumiwa kutengeneza glue, inatumiwa kwa vitu vingi. Kwa hivyo hii ni area moja hata mimi am very personally interested. Hata nilikamua honey kidogo nikapatia His Excellency akaonja akasema ni tamu sana. So honey kutoka Ukambani is the best, I think, in Africa. So we will work hard to ensure. Nikuuliza, unapokamua honey, how much do you sell it per kilo?
These days, kwa sababu ya njaa, unajua mwenye njaa ni kama hajui haki yake. Inaenda as low as 250 per kg.
Nitakuhakikishia kwamba
Hata unasikia wengine wanasema kwani ulikuwa ni 250, wengine wamesema hapa 150. Kwa sababu ya mnyonge hana haki za wakati mwingine.
Unajua hii idea umesikia His Excellency ya kuset up a factory processing mahali sisi wote kwa tunapeleka honey yetu. Honey is bought at over 1000 shillings, 1200 shillings ikienda ng'ambo. Sisi hapa the minimum we can be selling our honey baada ya serikali ya Kenya Kwanza, it will be about 500, 600 per kilo. So it's good money, good money. Kwa hivyo sisi tukijitahidi na sisi serikali, it means that mbele iko sawa. Asante Bwana Gavana.
Just an observation to all Kenyans. I wish to request sane minds of Kenyans to be serious on what we are doing. Sometimes we lack seriousness. Yaani tunaona kama tunafanya mchezo, na ukitoka hapa unaenda unafanya mchezo, unazimia. Na tumekuja hapa kuongea, tulikuwa tunakuja kufanyia nini hapa? Tafadhali tuweni very serious on what we are doing. Asanteni.
Anayefuata, Your Excellency, ni wachonga vinyago ama carving, Aaron Kelly. Aaron Kelly atafuatwa na mama mboga Christine Ndunge.
Kwa rais wetu anayeingia tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8, Dr. William Samoei Ruto na wale wengine wote. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Aaron Ngolani Kelly, natoka mahali naitwa Mbuinzau, Kibwezi West Constituency, na kwetu ndio kunafanywa hii mambo ya wood carving sana. Nafikiri wakati wa kwanza kabisa mambo ya wood carving ilifanywa Wamunyu, na watu walianza kwa kutengeneza households kama ile inaitwa wooden blender, muthethi, na wakaendelea kutengeneza ile chombo ingine ambayo inapika ugali inaitwa mwiko. Si ni kweli? Hao watu waliendelea na hiyo handicraft yao ika advance, wakaanza hata kutengeneza wanyama. Kuna ile ingine ya Our Lady Bikira Maria, unaiona zinachongwa na karibu kila kanisa iko. Ile ingine ukienda nyumba nyingi za watu wetu, ukienda katika nyumba nyingi za watu wetu wa hapa Kenya, hata ng'ambo, watu wakitoka huko wanakuja hapa, wanakuja wananunua hizo vifaa ambao inatengenezwa na wooden. Sasa tunasema hii mambo ya wood carving ni kama imeenda chini. Zamani tulikuwa zinatengenezwa na kulikuwa na cooperative societies kama Makindu Handicraft, na sasa ni kama imeenda chini. Na tulikuwa tunaona wazungu watalii wakija wanaenda katika hizo curios, wananunua hizo sanamu, watu wetu wale wanachonga, wanapata pesa, wanaelimisha watoto, wanapata chakula. Lakini siku hizi ukienda kila mahali, hata hapa wote unaweza kuona mtu anatengeneza curio yake anaweka, kwa sababu ni kama sasa haziendi. Mtu anatengeneza na anauza vile anaona na ule anaona. Ile bei walikuwa wanaweka sasa ni kama hakuna. Hata tumeanza kushindwa na vitu vingine ambayo inatengenezwa na vitu kama marbles ambayo sio hard kama vile wooden zile zinatengeneza hizo kazi za Wakamba. Vile tukiwekewa mahali iwe kuna mahali hao watu wakisonga wanaleta na wanaweka fixed price, inaweza kuwa ni kitu ina maana kama vile ilikuwa na maana zamani. Manake saa hii ni kama mambo ya wood carving ni kama yameenda chini kabisa, na ni kama watu wengi wameshindwa na mboma nyingi siku hizi zimezoroteka kwa sababu hawezi hata wakapeleka watoto wao shule.
Nataka sasa tuwasaidie, tuwaunganishe na hizi TVET institutions zetu. Pale kwa TVET tunaweza kuongeza skills, you know, wale wood carvers tunaweza kuwasaidia wa improve ile skill wako naye, yeah? Alafu tukisha professionalize sasa tupange soko, na tumesema target ya serikali ya Kenya Kwanza ni sectors tatu. Tunaanzia sectors tatu: sekta ya wood, sekta ya leather na sekta ya textile. Pale ndio tunataka kuanza kupromote ile local manufacture. Sasa wale wood carvers hatutaki tena waitwe ati jua kali, hapana, tunataka wawe manufacturers, kwa sababu hata ile vitu tunaleta kutoka China, ukiona mahali zinatengenezwa, hakuna tofauti na mahali tunatengenezea hapa Kenya. We can just improve it, ndio tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia kuwapatia skill, tunawapatia equipment na tunawapangia soko na kuwapanga zile sodo na kuwa aggregate ile kazi mnafanya, ndio tuweze kutumia the economies of scale kuwatafutia soko. Tunakubaliana hivyo, Bwana Kelly? Very good. So asante sana. Thank you very much. One minute, one minute.
Swali moja tu, Bwana Kelly. Raw material mnapata namna gani?
Challenge ile tuko nayo sasa ni ya raw material, kwa sababu raw material saa ingine na sana sana inakuwa ni miti. Tuko na shida ya miti Kenya. Tulikuwa tunaomba hapo awali tuwe watu wanaelimishwa na kupewa misitu, wao wanapanda sana sana ile miti wanatumia. Ndio kama anakata mti, kuna ingine anapanda. Hata imeenda to an extent, ukienda Tabaka, Kisii, kuna wengine hata wanachonga mawe. Kuna sanamu sasa za mawe wanachonga. Zile raw material tuko nazo ni miti na mawe. Thank you.
Mama mboga Christine Ndunge, alafu atafuatwa na horticulture Jackson Mang'oka.
Kwa groups. We also wish to request for the provision of incubators to raise the queens. Not the big queens these days are raised with the incubators, and we lack them. We also wish to have a factory plant for processing the honey. And we also suggest it to be allocated along the highway at Kibwezi, along the highway there for marketing. Ile ingine ni construction of dams. At least zikiwa nyingi, nyuki wetu watapata chakula. Na hiyo tumeona itasaidia sana ufugaji wetu wa nyuki, na itasaidia mambo yetu ya Kenya Kwanza, ya pesa mfukoni, at least. Na hiyo haitaki mambo mingi, it's natural. Kwa hivyo, with those few remarks, I wish to wish our nation kwenda mbele, Kenya Kwanza, all the best as we form the next government. Thank you. Kabisa, kabisa. Hata sisi hapa saa hizi kila
So tulikwisha kubaliana kwa strategic plan ya watu wa Ukambani. Tumekubaliana the number of dams lazima tujenge hapa Makueni. Tayari tumeweka katika charter, na siku yenye tumekubaliana ya kwamba lazima kuwe na all sizes of dams. All sizes of dams, na kusipatikane hata kama ni ile dam ndogo, hata kama ni pans, mahali ambapo wananchi wanaweza kutembea na wakaifikia. Alafu Jambo la pili, zile the mega dams vile vile kama vile Thwake tuzikamilishe, na zile zingine Umaa na zingine tuzijenge, ndio tuhakikishe ya kwamba sehemu hii yote inapata maji. And we are happy that hata nyuki itafaidika na hiyo mpango ya maji. Alafu nakubaliana na wewe mambo ya harvesting technology, harvesting care, na vile vile tuwe na soko kubwa ya honey mahali hapa Makueni. Na ningependa wale wanahusika na mambo ya county watupangie ardhi mahali tutawajengea factory na soko kubwa ambayo itakuwa ni soko ya kimataifa. Watu wakitaka honey wanaikujia, na pia tutafute vile ya kuiexport ifike sehemu mbali. So tumepata mawazo, na asante sana Bwana David kwa kutupatia mawazo yako. Thank you very much.
Asante. Wish you the best.
One minute, one minute, David, one minute.
Na nilikuta ya kwamba ulimwenguni, hii ni taarifa kwa watu ya kwamba kuna demand ya honey. Only 30% of honey is available in the world. Asali inatumiwa kwa madawa, inatumiwa kutengeneza glue, inatumiwa kwa vitu vingi. Kwa hivyo hii ni area moja hata mimi am very personally interested. Hata nilikamua honey kidogo nikapatia His Excellency akaonja akasema ni tamu sana. So honey kutoka Ukambani is the best, I think, in Africa. So we'll work hard to ensure. Nikuuliza, unapokamua honey, how much do you sell it per kilo?
These days, kwa sababu ya njaa, unajua mwenye njaa ni kama hajui haki yake. Inaenda as low as 250 per kg.
Nitakuhakikishia kwamba
hata unasikia wengine wanasema kwetu ilikuwa ni 250, wengine wamesema hapa 150. Kwa sababu ya mnyonge hana haki za wakati mwingine.
Unajua, hii idea umesikia His Excellency ya kuset up a factory processing mahali sisi wote kwa tunapeleka honey yetu. Honey is bought at over 1,000 shillings, 1,200 shillings ikienda ng'ambo. Sisi hapa the minimum we can be selling our honey baada ya serikali ya Kenya Kwanza, it will be about 500, 600 per kilo. So it's good money, good money. Kwa hivyo sisi tukijitahidi na sisi serikali, it means that bei iko sawa. Asante kwa
Just an observation to all Kenyans. I wish to request sane minds of Kenyans to be serious on what we are doing. Sometimes we lack seriousness. Yaani tunaona kama tunafanya mchezo, na ukitoka hapa unaenda unafanya mchezo, unazimia, na tumekuja hapa kuongea, tulikuwa tunakuja kufanyia nini hapa? Tafadhali, tuweni very serious on what we are doing. Asanteni.
Anayefuata, Your Excellency, ni wachonga vinyago ama carving, Aaron Kelly. Aaron Kelly atafuatwa na mama mboga Christine Ndunge.
Kwa rais wetu anayeingia tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 9 mwezi wa 8, Dr. William Samoei Ruto na wale wengine wote, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Aaron Ngolani Ekeli, natoka mahali inaitwa Mbuinzau, Kibwezi West constituency, na kwetu ndio kunafanywa hii mambo ya wood carving sana. Nafikiri wakati wa kwanza kabisa mambo ya wood carving ilifanywa Wamunyu, na watu walianza kwa kutengeneza households kama ile inaitwa wooden blender, muthethi, na wakaendelea kutengeneza ile chombo ingine ambayo inapika ugali inaitwa mwiko. Si ni kweli? Hao watu waliendelea na hiyo handicraft yao ika advance, wakaanza hata kutengeneza wanyama. Kuna ile ingine ya Our Lady Bikira Maria, unaiona zinachongwa na karibu kila kanisa iko. Ile ingine, ukienda nyumba nyingi za watu wetu, ukienda katika nyumba Nyingi za watu wetu wa hapa Kenya, hata ng'ambo, watu wakitoka huko wanakuja hapa, wanakuja wananunua hizo vifaa ambao inatengenezwa na wooden. Sasa tunasema hii mambo ya wood carving ni kama imeenda chini. Zamani tulikuwa zinatengenezwa na kulikuwa na cooperative societies kama Makindu Handicraft, na sasa ni kama imeenda chini. Na tulikuwa tunaona wazungu watalii wakija wanaenda katika hizo curios, wananunua hizo sanamu, watu wetu wale wanachonga, wanapata pesa, wanaelimisha watoto, wanapata chakula. Lakini siku hizi ukienda kila mahali, hata hapa wote unaweza kuona mtu anatengeneza curio yake anaweka, kwa sababu ni kama sasa haziendi. Mtu anatengeneza na anauza vile anaona na ule anaona. Ile bei walikuwa wanaweka sasa ni kama hakuna. Hata tumeanza kushindwa na vitu vingine ambayo inatengenezwa na vitu kama marbles ambayo sio hard kama vile wooden zile zinatengeneza hizo kazi za Wakamba. Vile tukiwekewa mahali iwe kuna mahali hao watu wakisonga wanaleta na wanaweka fixed price, inaweza kuwa ni kitu ina maana kama vile ilikuwa na maana zamani. Manake saa hii ni kama mambo ya wood carving ni kama yameenda chini kabisa, na ni kama watu wengi wameshindwa, na boma nyingi siku hizi zimezoroteka kwa sababu hawezi hata wakapeleka watoto wao shule.
Serikali ya Kenya Kwanza inafikiria hiyo sekta yote ambayo inaitwa jua kali. Si ndio? Hiyo wood carving ni karibu sekta ya jua kali hiyo. Hiyo sekta yote ndio umesikia nikisema hapo, tunataka sasa tuwasaidie, tuwaunganishe na hizi TVET institutions zetu. Pale kwa TVET tunaweza kuongeza skills, you know, wale wood carvers tunaweza kuwasaidia wa improve ile skill wako naye, yeah? Alafu tukisha professionalize sasa tupange soko, na tumesema target ya serikali ya Kenya Kwanza ni sectors tatu. Tunaanzia sectors tatu: sekta ya wood, sekta ya leather na sekta ya textile. Pale ndio tunataka kuanza kupromote ile local manufacture. Sasa wale wood carvers hatutaki tena waitwe ati jua kali, hapana. Tunataka wawe manufacturers, kwa sababu hata ile vitu tunaleta kutoka China, ukiona mahali zinatengenezwa, hakuna tofauti na mahali tunatengenezea hapa Kenya. We can just improve it, ndio tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia kuwapatia skill, tunawapatia equipment na tunawapangia soko na kuwapanga zile soko na kuwa aggregate ile kazi mnafanya, ndio tuweze kutumia the economies of scale kuwatafutia soko. Tunakubaliana hivyo, Bwana Kelly? Very good. So asante sana. Thank you very much. One minute, one minute.
Swali moja tu, Bwana Kelly. Raw material mnapata namna gani?
Challenge ile tuko nayo sasa ni ya raw material, kwa sababu raw material saa ingine sana sana inakuwa ni miti. Na siku hizi tuko na shida ya miti Kenya. Tulikuwa tunaomba hapo awali tuwe watu wanaelimishwa na kupewa misitu, wao wanapanda sana sana ile miti wanatumia. Ndio kama anakata mti, kuna ingine anapanda. Hata imeenda to an extent, ukienda Tabaka, Kisii, kuna wengine hata wanachonga mawe. Kuna sanamu sasa za mawe wanachonga. Zile raw material tuko nazo ni miti na mawe. Thank you.
Mama mboga Christine Ndunge, alafu atafuatwa na horticulture Jackson Mang'oka.
Thank you for this opportunity, MCA wetu. Kwa Excellency, Naitwa Christine Mutuku, mimi nafanyia kazi hapa Wote Marikiti Green Grocer. Our Excellency, naongea juu ya wamama wote wa boga, wote Makueni, si ati wote ama wapi wapi. Wamama wa mboga wote ndio nataka kuongelea juu yao, sababu mnajua wamama kila wakati, mama ndio kila kitu, at least. Si ni kweli? So we are talking about ladies because watoto wanalilia mama, mzee analilia mama, mwalimu analilia mama, kitanda inalilia mama. Ni ukweli? Na ukijaribu ukae kando na haya maneno, Our Excellency, hatuwezi kuwa mahali pazuri. So ile kitu yetu ni kidogo ikiwa kubwa kwako na kwetu. Sisi tunafanya kazi na mikono yetu, ni kama hiyo jua kali, lakini hatutaki tuitwe jua kali vile Excellency alisema. Sawa? Tunafanya kazi na mikono na akili. Na ukipita kidogo hivi ukose kutumia akili yako na mikono yako na macho yako, hautaenda. Ni lazima tukae rada. Sawa? Sasa sisi shida yetu kwa masoko sana, ile shida sana ni pesa. Pesa tunapewa Shylocks, tunapewa loans, vitu kosokoso, kasia kulukulu. Na hiyo kitu yote, yes, I can say. Na hiyo kitu yote sawa, sawa, sawa. Na hiyo kitu yote ndio inafanya mama achukue hizo pesa. So our request, our coming 50 president, ni pesa. Kama vile nilisikia na ninakuona kila siku, hata ninakuona ukilisha watoto wa shule, unajiweka kikoi, upe watoto chakula. Ndio sasa nataka ulishe hawa mama wa Makueni, ndio tusomeshe watoto, ndio tuende mbele. Kwa sababu vile unaona, sisi tumekuja 85%. Wanaume ni kidogo tu. Wanaume ni kidogo tu. So, wewe ukifika pale, kwa sababu tunakupeleka hapo. Tunakupeleka on 9th August, tunakupeleka hapo. Liwe liwalo. Si ni sawa? Liwe liwalo. Na hatutaki maneno ya ati mtu anasema kitendawili, reggae, nini? Upuzi. So, sisi tunataka tupate pesa, inaweza tusaidia, tufanye mboga yetu, tufanye boma zetu. Ile kitu ingine inatufinyilia ni vile huyo mama wa Mbooni amesema. Chakula imepanda sana. Kwanza sana. Ukitoka nyumbani hivi, mtoto anakufuata, umbwa, kama kuko na kakuku, kakuku, mpaka uende kufika kwa gate. So, tujalie sana, Excellency wetu, ukifika hapo. Ile kitu ingine, hapa Makueni tunalima maembe, machungwa, na hizo vitu za Mbooni, kahawa and the rest. Lakini maembe yetu, machungwa, haina bei. Ni ukweli? So, saa hii maembe iko na bei, lakini wakati maembe iko, haina bei. Kwetu kwa masoko tunasema utujengee cold rooms.